Itumalikasha. Hivi wewe kwa nini unakuwa mtovu wa nidhamu? Kila tunavyoitisha vikao vyetu, wewe ndo unakuwa mtu wa mwisho kufika hapa. Nisikilize. Tupo kwenye hatua mbaya na tupo kwenye vita kubwa sana. Na hivi vikao vina umuhimu sana kwetu. Sasa unavyokuwa mzembe wa kuhudhuria, unadhani vita tutaishinda vipi? Sasa nisikilize. Nitakuja kukuwajibisha siku moja. Nitakuja kuanza na wewe kabla ya maadui zetu. Jitahidi kuwa unawahi. Sasa nisikilizeni. Ninadhani kila mtu hapa anafahamu kuwa Angel amepotea. Na katika tafiti zangu nimegundua kuwa kuna mzee anaingilia sana majukumu yetu. Na ndiye amemchukua Angel. Na nilivyomfuata na kumuelezea alikataa, na inavyoonekana ni mkaidi. Sasa basi, sisi hatujawahi kushindwa na kiumbe yoyote chini ya ardhi. Ninaomba kesho muda kama huu wote muende kilingeni kwake. Mkimkuta basi, asipomtoa Angel mniletea akiwa marehemu. Tumeelewana? Mnanielewa? Ninamtaka akiwa hai au amekufa.
Ni kweli.
Nafurahi kusikia umeamini hili pia. Tunapoenda kuanza haya maombi, tunamuomba Mwenyezi Mungu ajidhihirishe mbele yetu, akaweze kusafisha uchafu wote wa hiki kijiji, tukaweze kufuta historia na hizi mila zote zinazosumbua kijiji, tukauanze mwanzo mpya wenye kumtukuza Mwenyezi Mungu. Yaani, natumai Mwenyezi Mungu ataenda kutenda katika hili. Atavunja maagano, mila zilizowekwa na mababu na mabibi zetu. Atatusafisha kupitia damu ya mwanae Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Na kiona kijiji kinaenda kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Na hili litakuwa faida kwa kizazi kijacho.
Ni kweli kabisa. Lazima tufunge na kuomba kwa sababu maombi ndio silaha yetu.
Oh. Samahani sana kwa kuwachelewesha.
Bila samahani.
Okay, twendeni.
Sawa.
Samahani kaka, Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Haswa vipi? Nikusaidie nini?
Sawa. Namuulizia mchungaji.
Mchungaji? Naweza kufanyia ubaya nini? Maana yule mchungaji ana vitabia fulani hivi vya kiuchawi chawi. Yaani kajivisha ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu.
Mimi wala sipo huko. Halafu hata mimi sikuwa naamini kama wewe. Lakini baada ya kupoteza kila kitu, nimeanza kukumbuka maneno ya mchungaji. In short, tuhuma za mchungaji kuwa mchawi sio za kweli.
Shauri yako. Mimi yule mchungaji namjua. Siku akikufanyia vitu vibaya utanikumbuka.
Ngolo.
Oh, Mariam, mambo?
Poa.
Hauonekani siku hizi, hata kanisani hauji. Una tatizo gani?
Kuna tatizo linanisumbua.
Pole.
Asante.
Usijali, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona tu.
Vipi shoga yangu? Naona mmetangulizana. Mnaelekea wapi?
Tunaelekea kwa mchungaji kwa sababu hili wiki tuna maombi. Si unajua hiki kijiji kilivyo kina mambo ya ajabu.
Kaka Edward, unajua kuna muda mibaraka wa shetani wananitisha sana.
Toka nimeamini, sijawahi kuogopa hawa vibaraka wa shetani. Neno la Mungu huwa lanifariji muda wote, hasa ukisoma andiko matakatifu kutoka kitabu cha Isaya 41 mstari wa 13, huwa anapata faraja sana. Tausi, hujawahi kulisoma andiko hilo? Hebu ngoja nikuibie kidogo. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Tumeamua kufanya maombi ili kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kukisafisha kijiji chetu ili tuwe na amani.
Ngolo, itawezekana kweli? Maana haya mambo yapo toka enzi za mabibi na mababu.
Mungu wetu aliye juu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye neema. Kunyamaza kwake sio kwamba ametutupa. Anajibu kwa muda sahihi. Mimi na imani, tukimwomba kwa imani, kupitia imani zetu Mwenyezi Mungu atajibu. Na kiona kijiji kinaenda kuwa kipya sasa kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Mwenyezi Mungu anaenda kujidhihirisha mbele yetu.
Umeona andiko hilo? Sasa nimuogope nani?
Ni kweli Edward, Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Sawa.
Si tunaenda?
Aya. Nendeni muone kama mtaweza. Muwe na kazi njema. Yaani mfupa uliomshinda fisi, nyie vibogoyo mtaweza? Nendeni mkajisumbue.
Au amekufa? Vipi tena wewe? Haukuwa kwenye mpango wa hiki kikao. Umekuja kufanya nini?
Mkuu, mimi na taarifa nyeti kidogo. Tusipokuwa makini, mambo yanaenda kuharibika. Mchungaji pamoja na wafuasi wake wamejiandaa kwenda kwenye ibada zao ili kuharibu mipango yetu.
Itumali kasha. Ninaelewa. Wala usiwe na wasiwasi nao. Nitashughulika nao na nitaimaliza hiyo kazi. Ehe. Na wewe hizi taarifa umezitoa wapi?
Kuna mmoja miongoni mwa wafuasi wa mchungaji ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Sawa. Sawa. Itumali kasha.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu.
Mimi nikichelewa huwa nagombezwa sana na mkuu. Haya, nyinyi mmechelewa, nani wa kuwafokea? Au kwa kuwa mkuu hayupo ndio mnaleta dharau?
Yaani wewe kuwahi leo unajiona umewahi siku zote? Wewe si lichelewaji tunakujua.
Afu wewe nishakuona siku nyingi. Tena wewe ndio unanichongeaga kwa mkuu. Waga una kiherehere wewe.
Kubwa zima, akili kisoda.
Nyinyi yani badala twende kwenye kazi ya mkuu mnaanza kugombana hapa. Tondokeni! Mnaenda kinyume na sheria za kichawi. Hivi nyinyi mlifunziwa wapi uchawi? Mliona wapi watu wanagombezana kilingeni?
Mnakosea sana. Hebu tuondokeni.
Inaonekana hayupo.
Sasa atakuwa wapi?
Tutamsubiri mpaka arudi ili tutekeleze agizo la mkuu.
Ninyi vigagula mmefata nini kwenye kilinge changu? Mlichokiona hapo ni mvua la shalasha. Nendeni mkamwambie aliyewatuma aje mwenyewe. Ninyi hii vita hamuiwezi katu, maana mimi sishindani na mbwa, namtaka huyo mwenye mbwa.
Jamani, tuondokeni. Hapa sio sehemu salama. Twendeni. Jamani, mnabisha. Tuondokeni. Tutayatimba hapa.
Mmeona sasa? Mmefanya kilinge kiwe na mikosi. Yaani mnagombana. Tunaenda kazini mnagombana. Hivi nyinyi ni wachawi wa aina gani? Huo ni uchawi gani sasa? Huo ni uchawi wa yai.
Mimi nina wazo. Kwa nini tusimdanganye mkuu? Tumwambie kuwa yule mzee tumemchezeshea kipigo mpaka ametukimbia. Ametoroka kilinge. Ametukimbia. Akatuacha sisi pale. Tukaamua tutoke, tutamfuata siku nyingine. Kwani mkuu atajua au nyinyi mnasemaje?
Unaona? Si unaona mawazo yake? Na hayo mawazo yako lazima nimwambie mkuu. Kwanza pale aliyotoa wazo la kuondoka ni wewe, muoga muoga. Sisi tungebaki. Hivi ni muda gani umeambiwa utoe kafara? Wasiwasi wako unafanya sisi tuonekane hatuna nguvu. Tunakubeba tu. Yaani wewe upo upo tu. Ni mchawi gani wewe? Nguvu huna. Yaani mdebwedo mdebwedo tu. Hovyo.
Yaani mimi waga mnanisimanga. Yaani mnanisimanga simanga tu. Basi sasa nije niache uchawi.
Unaona? Yaani huyu mawazo yake hapo nyuma nyuma kama mkia. Anasusa, anasusa. Yesuse. Alafu aache kutoa kafara. Sisi tumle nyama yeye. Matinginya mkubwa yule.
Mimi sijapenda kabisa. Yaani sijapenda kabisa ugomvi wenu.
Yaani nasema hivi, kwa hili lazima muwajibishwe.
Jose. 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 Mi nimehisi haupo, maana nimepita pale mlangoni kwako nikakuta kufuli.
Nilitoka kidogo. Nilivyorudi nikaamua nikae hapa nipunge upepo.
Kumbe uko hapa. Mbona kama vile hauko sawa? Na Tausi yuko wapi? Mbona simuoni?
Siku ya leo sijamuona kabisa. Labda nikuulize wewe, maana oga mnalala pamoja.
Mimi najua tu atakuwa ameenda kwa mchungaji. Sasa leo atakuja kunitambua. Wewe si ulimzuia? Kwa nini ana kiburi cha hivyo? Wewe si ulimzuia? Mimi leo nitakuja kumuonyesha. Haiwezekani tukae na mtoto mwenye kiburi, kiburi, kiburi. Unajua muda mwingine hawa watoto tukiwalea wanatupanda kichwani. Sasa leo nitampiga. Kila siku kwa mchungaji, kwa mchungaji kuna nini? Yaani sisi tunamkataza afu yeye yuko anaenda kwa mchungaji. Sasa subiri.
Sisi wengine tunamkataa mchungaji, wengine wanamtafuta.
Mimi wala sipo huko. Halafu hata mimi sikuwa naamini kama wewe, lakini baada ya kupoteza kila kitu nimeanza kukumbuka maneno ya mchungaji.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu linang'aa gizani. Tukiita jina hilo, milango inafunguka. Yesu umetukuka, kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto